Nakemba nalela
Nakemba Yesu wane.
Nakemba nalela nalenganya baule.
Nakemba, nakemba, nakemba nalela e.
Nakemba nalela
Nakemba nalela Yesu.
Nakemba nalela nalenganya baule.
Luwe luye ye wande chabo ubi.
Luelu wandeta bubi.
Yo. Luwe luwe wande chabo ubi Yesu.
Luelu wandeta bubi.
Aluwe luye wande chabo ubi tata.
Luelu wandeta bubi.
Toengele chawa ule.
Toengele chawa ule olomweko amuetela masoka. Luelu wandeta bubi.
Toengele chawa ule.
Toengele chawa ule olomweko amuetela masoka. Luelu wandeta bubi.
Luye. Luwe luye Yesu lwande chabo ubi Yesu.
Luelu wandeta bubi.
Luwe luye lwande chabo ubi tata e.
Luelu wandeta bubi.
Aluwe luye lwande chabo ubi.
Luelu wandeta bubi.
Nakemba nalela e.
Nakemba nalela
Nakemba.
Nakemba nalela nalenganya baule.
Nakemba, nakemba, nalenganya Emedi weto e.
Nakemba nalela
Nakemba Yesu.
Nakemba nalela nalenganya baule.
Oh yo. Nakemba, nakemba, nakemba nalela Yesu.
Nakemba nalela
Nakemba benu.
Nakemba nalela nalenganya baule.
Oh. Luwe luye ye wande chabo ubi ye.
Luelu wandeta bubi.
Ye. Aluwe luye ye wande chabo ubi Yesu.
Luelu wandeta bubi.
Luwe luye ye wande chabo ubi ye.
Luelu wandeta bubi.
Oh.
Ninaye Yesu,
Ninaye Yesu rafiki yangu mwema, kwake nang'ang'ana simwachi. Yesu ni wangu na mimi wake kweli.
ninaye Yesu,
Ninaye Yesu rafiki yangu mwema, kwake nang'ang'ana simwachi. Yesu ni wangu na mimi wake kweli.
ujana wangu,
Ujana wangu namkabidhi Yesu, auongoze daima. Yesu ni wangu na mimi wake kweli.
ujana wangu,
Ujana wangu namkabidhi Yesu, auongoze daima. Yesu ni wangu na mimi wake kweli.
jana mwajidanganya wenyewe, wasahau dunia na mambo yote ni Kanisa. Tena vijana ni nguzo ya ulimwengu. Vijana mwajidanganya wenyewe, mwasahau dunia na mambo yote ni ubatili. Yote yaliyomo yatapita. Mmepewa maono ya Mungu ya kupewa maono.
Kijana, usiudharau ujana wako, maana zaja siku zilizo mbaya sana. Utakaposema mimi sina furaha, sina furaha kweli. Kijana, usiudharau ujana wako, maana zaja siku zilizo mbaya sana. Utakaposema mimi sina furaha, sina furaha kweli. Kabidhi maisha yako, kabidhi ujana wako, kabidhi rafiki Yesu ayaongoze. Kabidhi maisha yako, kabidhi ujana wako, kabidhi rafiki Yesu ayaongoze. Kijana, usiudharau ujana wako, maana zaja siku zilizo mbaya sana. Utakaposema mimi sina furaha, sina furaha kweli. Kijana, usiudharau ujana wako, maana zaja siku zilizo mbaya sana. Utakaposema mimi sina furaha, sina furaha kweli. Kabidhi maisha yako, kabidhi ujana wako, kabidhi rafiki Yesu ayaongoze. Kabidhi maisha yako, kabidhi ujana wako, kabidhi rafiki Yesu ayaongoze. Vijana tulio na Yesu tuna raha. Vijana tulio na Yesu tuna uzima wa milele. Vijana tulio na Yesu tuna raha. Vijana tulio na Yesu tuna uzima wa milele. Vijana tulio na Yesu tuna raha. Vijana tulio na Yesu tuna uzima wa milele. Vijana tulio na Yesu tuna raha. Vijana tulio na Yesu tuna uzima wa milele.
Kwa jina langu malizia sasa na cheo. Naitwa Akala Gilbert Wetunda. Bwana asifiwe. Akala Gilbert Wetunda ndio majina yangu. Mimi napendaka sana kuimba kila mara tunapokuwa ibadani na kuwaka naomba wimbo. Na nitaimba wimbo unatuhusu sisi wote. Sisi hapa duniani ni wasafiri. Kwa hiyo ingawa shida inatukumba, sisi ni wasafiri. Siku moja tutawaona wapendwa. Bwana asifiwe. Bwana ahimidiwe. Naimba wimbo kutoka kitabu cha Wokovu namba 265. 265.
Tufate maana ya wimbo. Tuwasafiri twakaribia nchi ya mbingu kwa Mungu Baba, tusiogope bonde la kufa, Yesu atuongoza kwake. Tuwasafiri, tuwasafiri, tutakutana nyumbani mwa Baba. E Bwana Yesu utuongoze, tufike sote mbinguni. Wengi katika wapendwa wetu wameuvuka mto wa kufa, walifuata mwito wa Mungu, wakamia nchi nzuri. Tuwasafiri, tuwasafiri, tutakutana nyumbani mwa Baba. E Bwana Yesu utuongoze, tufike sote mbinguni. Katika mwendo wa duniani walitazama Mwokozi wao, waliacha mambo ya huko, walipendeza Bwana Yesu. Tuwasafiri, tuwasafiri, tutakutana nyumbani mwa Baba. E Bwana Yesu utuongoze, tufike sote mbinguni. Ndugu wapendwa, tuendelee hata ikiwa shida njiani. Yesu ni njia, kweli, uzima, tumfuate siku zote. Tuwasafiri, tuwasafiri, tutakutana nyumbani mwa Baba. E Bwana Yesu utuongoze, tufike sote mbinguni. Tuwasafiri, tuwasafiri, tutakutana nyumbani mwa Baba. E Bwana Yesu utuongoze, tufike sote mbinguni. Bwana asifiwe, ahimidiwe.
Basi nikaribishe mwimbishaji aongezee wimbo wa sadaka. Karibu mwimbishaji.
Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tuimbe. Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale. Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale.
Haleluya kanisa. Basi.
Ni Kristo wa ajabu, muumba wa mbingu na nchi. Tunasema asante kwa maana tuko hapa saa hizi. Sio mapenzi yetu bali ni mapenzi yako. Wewe mwenyewe umekupendeza sisi tuue mahali hapa kwa siku ya leo kwa ajili ya maombolezo. Sasa Mungu, niko hapa kutia sadaka mikononi mwako. Ubariki kila mmoja mmoja wetu ambaye ametoa hii sadaka. Na wale wengine walikosa, Baba wetu wabariki ili siku nyingine wapate kutolea. Na kazi itafanya sadaka hii, Baba wetu, wewe mwenyewe unayajua, unayaelewa. Na ikabidhi mikononi mwako kupitia jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Aonga, aonga ejoboka. Ale, ale, lole moja, gomaje. Ile yawe, naola, oweto, mikolo, ile yawe, awe, naola Yesu, mikolo. Yohana, amoni, echomboka, atona byose, ile mulangala, elewe, awe, oh, jamani,
Aonga, ejobo, aleloje, lole moja, loje,
Kumbuka kembeni lewe Yesu ola okolu kembeni lewe. Haleluya.
Bwana asifiwe.
Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe tena. Nina neno ndogo tu ambayo nataka kushukuru na kuzungumza kama ushuhuda kidogo. Cha kwanza nisema asante kwa uongozi kwa kunipa nafasi hii. Nashukuru sana, Mungu awabariki. Emery ni ndugu katika roho, lakini sivyo tu, alikuwa tena karibu rafiki yangu wa karibu sana. Nimekaa kwa Emery Columbia, Missouri. Emery amekaa kwangu, tulikuwa tukikaa hivyo. Wakati nitoka nienda fanya wiki 3 kwake, lakini Emery alikaa kwangu miezi 6 tukiwa naye katika nyumba yangu. Na ugonjwa hata ulipomwanza, nakumbuka mwaka jana mimi nilienda Afrika nikamwacha nyumbani mwangu. Niliporudi nikamkuta na udhaifu, ikabidi aende, kwa maana Medicaid yake haitumike Ohio, ilibidi aende Columbia. Ilibidi Medicaid yake inatumikia Columbia. Na alikwenda akapata matibabu, akawa afadhali, akarudi Ohio tena, tukakaa mwezi mmoja, akaenda tena. Alikuwa aende chukua madawa mengine, kwa maana kulikuwa madawa mebaki, walifanya transfer ikashindikana, ilibidi aende chukulia Columbia, akarudi. Kukawa kuna neno fulani, kulikuwa mama moja alikuwa anataka kuoesha mtoto wake kuoa, ilibidi Emery aende kuzungumzia maneno Indianapolis. Na hiyo ndio ilikuwa tena safari arudi kwangu, na njiani ndipo alipofika Columbia hapo, kabla maneno yajazungumza, na akaingia na ugonjwa ghafla. Na tokea hapo ndipo ugonjwa uliombeba mtumishi wa Mungu Emery. Lakini kwa miezi 6 hiyo nilijifunza mengi sana kwa Emery. Na kuna watu niliwaambia kwamba nina uhakika 100% siku ile tu aliposema Bwana nipumzishe, na hiyo siku aliingia paradiso. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kadiri tulivyoishi pamoja naye. Na hata sasa Emery alituacha, vitu vyake vyote vilibaki kwangu. Madokima, manguo, nini vilibaki kwangu. Emery alimpenda Mungu sana. Na alijitoa kwa kazi ya Mungu, haikulishi magonjwa. Hata kama alikuwa mgonjwa, alikuwa anachukua safari ya kwenda katika Injili. Magonjwa yakumzuia ashinde katika Injili. Hata kama udhaifu wa hali gani, lakini ikiwa kuna nafasi ya kwenda kufanya Injili, alikuwa anachukua tena anaendesha, lakini kumgonjwa. Anaendesha masaa 6, masaa 7, masaa 8, iko mgonjwa, lakini anaendesha, anaenda kwa Injili. Nilimshangaa sana. Na nikimuuliza mwinjilisti, hivi hausikii maumivu ya mwili? Anasema, Pastor, hiki ndio Mungu alinitia.
Na sijui labda nitafia mwinjili, nitafia niko na ubiri. Kwa sababu nilimwambia Mungu magonjwa hayatanizuia nisikutumikie.
Leo ni siku ya furaha kwangu mimi. Ninakumbuka siku baba alikufa, kwa sababu alikuwa ananiambia ninataka kuondoka, sitakuwa hapa tena, mimi nataka kwenda. Sasa ya nyuma inakuwa ya kwenu, mtengeneze na mubakie ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona ndugu Evariste naye alifanya muujiza wakati wa kufa, na muujiza huo ungestahili sisi Wakristo wote tungekutana mahali hapa, kwa sababu tuimbe, tufurahi, kwa sababu ndugu yetu amevuka mtoni, amevuka mtoni. Si vyepesi, si vyepesi wakati uko katika chumba cha mautiuti, lakini unatabiri. Si vyepesi, na sijui kama vinawezekana, lakini yeye alitabiri. Utabiri wake ulikuwa kwamba sisi Wakristo, cha kwanza tufunge siku ya tatu. Jambo la pili, wanawake wafanye matengenezo au waungame, lakini sijui kama walifanya hiyo, na inawabidi wafanye kwa sababu ni ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ni furaha, na leo ni siku ya furaha. Lakini kwa sababu mwanadamu ana mwili wenye matatizo, ndio maana hapa kukujaa watu. Wengine wanabakia kusehemu kama hizi kwa sababu ya matatizo. Lakini sisi walio hapa tungejipa moyo, tuwe na furaha kwa sababu ndugu yetu ameondoka, amehama, amemaliza safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo hakufa hapana, amemaliza safari. Kwa sababu tukisema amekufa, ni kusema atahukumiwa ile siku ya mwisho katikati ya wale wenyewe watakaohukumiwa. Wale wafu wenyewe watafufuka. Yeye hakufa hapana, amehama. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mkiangalia andiko hili linatufundisha juu yake. Heri, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yatafuatana nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wote wenyewe watakufa katika Kristo ni waheri, kwa sababu wanaenda kupumzika, mambo yao yote yatawafuata nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tungehitaji tupate matangazo ya familia na ile ya Wabondo, lakini haikukuwepo. Na kila mahali tunapokutana tunahitaji wakuu wa Wabondo wawe pale, hatutaki wakose kuwepo, kwa sababu jamii ya Wabondo iko pale na jamii zingine ziko hapa. Kwa hiyo sisi sote, kanisa ni la jamii zote, haina wa jamii moja. Tunahitaji wale viongozi wote tu tunakuwa nao, kwa sababu tunatangaza ni Injili, habari njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ndugu Evariste Emedi Agwe I'obya alizaliwa tarehe 3 mwezi wa 3 1968. Hatukujua kijiji, lakini wenyewe wanaweza tusaidia kijiji, wangetusaidia tujue kama ni Kabondozi, kama ni Baraka, hatujue. Kama ni Mlongwe sawa. Siku za kubatizwa hazikupatikana, lakini alibatizwa Lombe. Kwa hiyo cheti chake ndio kingetuonyesha, lakini alibatizwa kwa kanisa la Lombe pale Uvira. Alioa mwaka wa 1999.
Masomo, alikuwa na cheti cha lisansi, yaani alisomea sheria, droit. Kwa hiyo sisi tunaweza tukalie kimwili, tumepoteza mtu mkubwa mwenye alikuwa na masomo makubwa, lakini Bwana alimpenda kuzidi sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alifundisha mbele ya kwenda kwenye chuo kikuu, alifundisha muda wa miaka 2 kanisa. Nawaza muliisha sikia hotuba yake ya kanisa kwa wale wenye waliishi naye, wanatangaza makuu yenye waliona, na nawaza hata mchungaji naye anaweza sema makuu yenye waliona. Haya ndiyo ya kwetu sisi watu wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye tangu alipobatizwa na kuokoka alifanya kazi kubwa sana katika kanisa. Alikuwa tu ni mwinjilisti. Kazi yake ilikuwa ni kutupa wavu baharini na kuleta samaki, kuingiza kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kazi kubwa sana na matunda makubwa sana. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tufurahi sana na kucheza kwa sababu amevuka mto mkubwa. Na siku moja wale watakuwa hai tutakutana. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa na mke mmoja. Mke wake aliitwa Maria I'obya. Watoto, alikuwa na watoto wawili. Hatukujua kama kuko mtoto mwanaume na mwanamke, hatukujua kama wote ni wanaume, hatukujua. Kwa sababu aha, asante sana.
Mwanamke na mwanaume.
Kwa sababu huko tumejua, si ndio vile? Mwanaume mmoja, wanaume wawili. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa njia nyingine, kwa ajili ya familia tunasema ndugu Agweiobya akufariki kwa sababu ameacha nini? Si anaacha familia. Na mruga yetu tashitenda ashika yamba. Yaani ba mchingu chimu mweni yamba ba shikala mu yamba lyabo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni kazi kubwa. Kamata. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye mwili aliukamata. Hata sisi tulie, hata kungekuwa wachawe ndio wenyewe wanaua, lakini mwenye mwili aliukamata. Bwana alitoa na Bwana ametwaa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Naona leo ni siku ya sisi kufurahi kwa sababu ameenda kwa njia nzuri na ametimiza safari kwa sababu amemaliza. Paulo alisema mwenendo nimeumaliza, vita nimevipiga, nimemaliza mwendo salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yeye ameumaliza salama. Ndugu I'obya amemaliza kazi yake duniani kwa miaka 57. Ndio yenye alifanya hapa duniani. Kwani amemaliza kazi zake zote hapa duniani akapumzika, ni miaka 57 ndio yenye alifanya hapa. Kwa hiyo mauti ilimkuta tarehe 22 za mwezi wa 8 2025 kwenye hospitali generali ya hapa Buffalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio tangazo yetu ya kwanza. Sijue kama ni tangazo.
Fanana na Yesu. Mshindi Yesu. Bwana Yesu. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Baba, tumeshukuru sana sana jioni ya leo. Mungu wetu, tazama neno tumelishwa, neno la kujiandaa katika safari ya kwenda mbinguni. Ee Yesu, asante. Ingekuwa heri kila mmoja wetu apate kujiandaa katika safari hii. Asante Baba, kwa sababu wewe ni mkuu. Neno limeshuka kwetu. Mpandaji anapopanda Mungu, ili tunahitaji mvua yako toka mbinguni izidi kunyoshea kila mmoja, neno lipate kujenga katika ndani ya mioyo yetu. Asante Baba, kwa sababu wewe ni jibu katika maisha yetu. Nikiomba na kushukuru ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.